Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Ikiwa zimebakia siku chache kuelekea katika mtanange wa klabu bingwa barani Afrika, mtanange huu utaikutanisha klabu ya soka ya Yanga dhidi ya River United kutokea nchini Nigeria, ambapo mtanange huu utafanyika siku ya Jumapili ya tarehe 12 ya mwezi wa 9 mwaka 2021. Tayari kikosi cha Yanga kimeshaanza kufanya maandalizi kuelekea katika mtanange huo ambao Yanga kwa sasa wameweza kujiwekea malengo kwamba wanahitaji kufika mpaka hatua ya makundi, na mchezo huu utakuwa ni wa hatua ya awali kwa huku klabu ya soka ya Yanga ikitafuta tiketi ya kwenda kushiriki hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa siku ya leo tumeweza kumshuhudia afisa habari wa klabu ya soka ya Yanga anayefahamika kwa jina la Haji Sunday Manara ameweza kudokeza mambo mengi kuelekea katika mchezo huo. Huyu ni afisa habari Bwana Haji Sunday Manara. Cha kwanza ameweza kutengeneza slogan mpya ya klabu ya soka ya Yanga. Tumemshuhudia hata alipokuwa katika klabu ya soka ya Simba alikuwa akitengeneza slogan ama akitengeneza maneno ambayo yanawapa nguvu mashabiki pale watakapokwenda uwanjani. Tulimshuhudia alisha kutengeneza kwa Mkapa wa Toki. Tumeshuhudia alisha kutengeneza maneno kama no point of no return. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni mbunifu katika swala la kutengeneza maneno ama misemo ambayo inawapa nguvu mashabiki, bila kusahau wachezaji ambao wanakwenda kucheza wakiwa uwanjani. Sasa ifahamike, cha kwanza ameweza kutengeneza neno linalosema hivi, "The Return of Champions", akimaanisha kwamba ujio wa mabingwa, ambapo neno hili Yanga watakwenda kulitumia kwa sababu ukiangalia Yanga wanakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika na wameweza kurejea tena na wanataka kufanya vizuri, ndio maana mabingwa wameweza kurejea. Kwa hiyo Yanga neno hili watakwenda kuliimba pale kwa Mkapa katika mechi ya Yanga dhidi ya River United. Kwa upande mwingine Bwana Haji Sunday Manara ameweza kusema Yanga malengo yao msimu huu ni kutwaa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa mara ya 28 huku wakitaka kutwaa ubingwa wa kombe la FA. Bila kusahau Yanga wanataka kuvuka makundi ya CAF Champions League. Kwa hiyo haya ndiyo malengo matatu ya Yanga msimu huu: kutwaa ubingwa wa ligi kuu, kutwaa ubingwa wa FA. Kwa upande mwingine Yanga wenyewe wanakuambia "The Return of Champions" ndiyo slogan ambayo Yanga watakwenda kuitumia katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kwa upande mwingine ifahamike, msemaji wa Yanga Bwana Haji Sunday Manara ameweza kuthibitisha taarifa za kutokuwepo kwa Juma Shabani, huyu ni beki kisiki kutokea katika nchi ya Kongo, bila kusahau Khalid Aucho, kiungo mkabaji kutokea katika nchi ya Uganda, na Fiston Mayele, huyu ni mshambuliaji, kutokana na ICT zao ICT kucheleweshwa katika shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika, yani CAF. Kwa upande mwingine Manara anasema hivi, tunanukuu maneno ya Bwana Haji Sunday Manara: Fiston Mayele na Juma Shabani mikataba yao ilikuwa inaisha Agosti 31. Tulipeleka maombi ya ITC kwenye klabu ya AS Vita, wakatuambia tusubiri mikataba yao ishe ndiyo atoe ITC. Tukawaambia Agosti 31 dirisha la CAF litakuwa limefungwa, tunaomba mtupe mapema, lakini AS Vita wakatupa siku moja baada ya dirisha la CAF kufungwa. Kwa Khalid Aucho kulikuwa na mgogoro na klabu yake Al Makkah, kesi ikaenda FIFA na FIFA ikasema kuwa mchezaji huru, lakini muda huo tayari dirisha usajili lilikuwa lishafungwa. Tumeandika barua FIFA kuwaeleza kuwa tuliomba ITC kwa wakati, hivyo basi tunaamini FIFA itatupatia ITC muda wowote kuanzia sasa. Kama itatokea ITC hazitopatikana mapema, basi wachezaji waliopo wataziba nafasi zao. Kwa hiyo kwa upande mwingine mchezaji Juma Shabani, mchezaji anayefahamika kwa jina la Fiston Mayele na Khalid Aucho huenda wakakosekana katika mchezo wa Yanga dhidi ya River United. Ukiangalia na wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana, kukosekana kwao ni pigo zito na pengo zito ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, kwa sababu ukiangalia wachezaji wenye uzoefu mkubwa na ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kwa upande wa Yanga wenyewe nakwambia "The Return of Champions", yani ujio wa mabingwa, na kwa sasa Yanga wanaamini kwamba watakwenda kufanya vizuri sana katika CAF Champions League wakiwa kama Wawakilishi wa nchi ya Tanzania. Tunaona kwa upande mwingine wanakwenda kucheza mchezo wao wa kwanza dhidi ya River United. Baada ya hapo watafuzu hatua inayofuatia kisha makundi. Na Yanga wenyewe nakwambia malengo ya msimu ni kutoa Ligi Kuu Tanzania Bara kombe, kutoa kombe la FA na kufika hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Hebu dondosha maoni kutokana na alichokisema Bwana Haji Sunday Manara kuhusiana na Yanga na wachezaji wanaokwenda kukosekana, na una nini cha kuambia uongozi wa Yanga? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.